Niseme tu wazi kwamba wazo la kuchangia huduma za afya kwa utaratibu huu tulilianza mwaka 2024 kule mkoani Arusha ambapo tulikuwa na mkutano mkuu wa viongozi, mkutano wa mwaka. Basi likaja wazo lile kwamba tuko Arusha, tumekaa wiki moja hapa, pengine labda na sisi tuache jambo moja kumbukumbu hapa mkoa wa Arusha kwamba kuna mabwana walikuja hapa wengi wengi wakafanya fanya fujo, magari, msafara, makelele, ving'ora, manake hizi kelele zimezoeleka Dar es Salaam na Dodoma. Sasa tukisha kuja huku mikoani basi inakuwa makelele kelele ving'ora. Tukasema hebu tusiwasumbue, tunakuacha bure, basi tuwaachie hata hivi vifaa. Kwa hiyo ndio tulivyoanza, tulianza na Arusha mwaka 2024, basi tukaona hili jambo jema liendelee, na kwa sababu kuna study tulifanya tukagundua kuna uhitaji mkubwa wa vifaa hivi. Kwa hiyo ni jambo endelevu, tunaendelea nalo mpaka tutakapokamilisha mikoa yote, hospitali zote za mikoa 28. Sasa niseme fedha zinazotumika kununua vifaa hivi zinatokana na michango binafsi ya watumishi. Ili niliweke wazi, maanake sikaonekana kwamba sisi tumepewa budget na serikali kutuwezesha kutekeleza majukumu yetu, lakini tumeamua kunyofoa. Tena huyu jamaa Muhehe kaamua kunyofoa kuleta kwao Iringa huko. Hapana, si kweli hata kidogo. Hizi ni michango kutoka kwa watumishi. Watumishi wanachanga kila mwezi kwa hiari tena. Maanake hili jambo Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, siku moja Mheshimiwa Rais kaniuliza kwamba bwana DG, hivi hii kitu zinatoka wapi hizi hela za kununua mashine? Maana nakuona unatoa mashine huko. Nikamwambia wanachanga watumishi, watumishi wanachanga kila mwisho wa mwezi. Akasema ni kwa hiari lakini au unawaforce? Nikamwambia hapana, ni kwa hiari kabisa, hakuna mtu anayelazimishwa, ni jambo tulikubaliana kwa kauli moja, basi watu wanachanga bila kinyongo wala malalamiko. Na niseme tu wazi, tunapotoa vifaa kama hivi, wakati mwingine tunapata fursa ya kutembelea wodini walikolazwa watoto, kwa hiyo tunawaona wale watoto. Wale ni hali kidogo ya kutisha. Kuna maeneo mimi nilikuwa nasikia tu watoto njiti, lakini nimeona kwa mara ya kwanza tulivyoanza hili zoezi. Daktari nisitaje mahali, lakini kuna sehemu nilikwenda nakuta kile kitoto kinatosha kwenye kiganja changu. Dogo kweli kweli, yani mpaka unasisimka, huyu binadamu kweli huyu? Nauliza madaktari atafika? Anaambia anafika, akipata mashine kama hizi mzoleta anafika kabisa, kwa sababu shida yao ni joto, miili yao ni midogo mno, wanashindwa kutunza joto lilotakiwa kwa binadamu na kushambuliwa na ugonjwa wa manjano. Niseme tu wazi, ni michango ya watumishi, sio ile kitu wanasema uwajibikaji kwa jamii, corporate social responsibility. Hapana, kwa sababu ile kimsingi ni kwamba mnanyofoa faida mliopata kwenye biashara mliofanya. Sisi TAKUKURU hatuna biashara yote, shughuli zetu zote zinaendeshwa kwa bajeti ya serikali. Kwa hiyo ni michango ya watumishi. Sisi tunaita haya ni matendo ya huruma na ni matendo ya upendo kwa jamii. Kwa hiyo sio uwajibikaji. Lakini tunafanya hivi kwa lengo la kuunga mkono jitihada za Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan katika kuimarisha afya ya mama na mtoto na ustawi wa Watanzania kwa ujumla.
Kitengo cha huduma za watoto wachanga wanaohitaji uangalizi maalum kimechangia kutoa huduma bora katika mkoa wa Iringa, wilaya zake na baadhi ya maeneo ya mikoa ya jirani. Kitengo hiki kina jumla ya vitanda 45 na kimegawanyika katika maeneo mawili ambayo ni eneo la kwanza ni kwa ajili ya kina mama wa kangaroo, yani wale watoto ambao wakiwa na wamekuwa kwa kidogo, tunawaambia kina mama wao waweke ile mtindo wa wanyama wa kangaroo kwa kula Australia, yani ngozi kwa ngozi, lenye vitanda 8, na eneo la pili ni kwa ajili ya watoto wachanga lenye vitanda 37. Huduma zinazotolewa katika kitengo hiki ni pamoja na matibabu na uangalizi wa watoto njiti, na kama unavyojua sasa hivi watoto njiti idadi inaongezeka, inakuwa kubwa sana kutokana na mazingira mbalimbali, magonjwa ya kisukari, pressure na matatizo mengine mengi. Kwa hiyo watoto njiti sasa hivi wanazaliwa kwa wingi sana. Miongoni mwa changamoto kuu zinazowaleta watoto wengi katika kitengo chetu ni pamoja na kushindwa kupumua vizuri mara baada ya kuzaliwa, kuzaliwa kabla ya muda, yani prematurity, uzito mdogo wakati wa kuzaliwa, uzito mkubwa kuanzia kilo 4 na kuendelea, kwa sababu mtoto naye akiwa mkubwa sana nayo ni changamoto. Maambukizi ya watoto wachanga yani neonatal sepsis, homa ya manjano kwa watoto wachanga yani neonatal jaundice, ambayo katika kuhakikisha huduma bora zinapatikana, kitengo kinaendelea kutumia vifaa tiba vya kisasa pamoja na wataalamu wenye uzoefu na weledi katika kuwahudumia watoto kwa upendo na kwa uangalifu mkubwa. Kitengo cha neonatal unit kilifadhiliwa kwa mara ya kwanza na kampuni ya Asas iliyopo mjini Iringa kwa kujengewa jengo la kisasa pamoja na baadhi ya vifaa tiba. Sambamba na hilo, miundombinu ya jengo imeboreshwa Kwa asilimia kubwa ambapo ukarabati mkubwa umefanyika katika maeneo mbalimbali ikiwemo kuweka mfumo wa gesi oxygen, na kama nilivyokuambia pale tulipokuwa tunateta pale ofisini, tuna kiwanda kabisa cha kutengeneza oxygen, kwa hiyo kimeunganishwa moja kwa moja kwenda idara ya watoto wachanga. Kuweka mfumo wa joto yani AC ambayo ni tunaongeza. Zamani tulikuwa tunatumia hita na nini, lakini siku hizi tunatumia hita, lakini vile vile kuna AC ya joto ambayo inatusaidia kurekebisha mfumo wa umeme, kurekebisha mfumo wa maji taka, kuongeza chumba cha ziada kwa ajili ya kuhudumia kina mama kunyonyesha na kubadili na milango ya ndani na kuweka aluminium. Kwa hiyo kuna eneo maalum sasa hivi ambalo akina mama wanaponyonyesha wanakaa hapa na watoto wao. Lakini vile vile wanapobadilisha nguo, zamani ilikuwa ni shida kidogo, kwa sababu walikuwa wanakaa mbali kidogo na pale wanaponyonyeshea. Kwa hiyo ilikuwa aidha apite nje aje kunyonyesha, lakini sasa hivi ile eneo limetengwa huko huko ndani. Mafanikio: kuimarika kwa huduma za dharura kwa watoto wachanga, kuongeza kwa kiwango cha watoto wanaopona na kuhudumiwa katika hali nzuri, kuwa na jengo zuri linalokidhi viwango na ubora, kuongezeka elimu kwa wazazi kuhusu malezi ya afya na mtoto, kuwepo kwa madaktari bingwa wawili pamoja na muuguzi bingwa mmoja wa watoto, ushirikiano mzuri kati ya wahudumu wa afya na jamii, kuboresha mazingira na vifaa vya kutolea huduma ambavyo na wewe ikakugusa huko uliko ukaamua kutuongezea vifaa zaidi ambacho tutazidi kuboresha zaidi huduma yetu ambayo tunaifanya hapa. Kutokana na huduma ambazo zinazotolewa, kitengo kimepunguza ulemavu kwa watoto njiti wanaozaliwa na ulemavu, kwani watoto hawa wanapozaliwa wanakuwa na matatizo mbalimbali. Kwa mfano mtoto njiti usipomhudumia vizuri wanapata mtindio wa ubongo ambao kwa kweli inakuwa ni mzigo mkubwa sana kwa familia.
Lakini nimpongeze Dr. Mwakalebela kwa kazi nzuri anayofanya. Hospitali yetu hii inahudumia wagonjwa wengi sana, na mojawapo wakiwa ni hawa watoto ambao ni wachanga, na ameeleza vizuri sana, nisirudie, lakini nimpongeze na nimtie moyo. Na sasa tumeona mpaka tumeona mkurugenzi mkuu amekuja kivingine, leo amekuja kwa mkono wa huruma. Tumezoea TAKUKURU ni mapambano, tukiona kwenye taarifa ya habari kuna mtu anapelekwa mahakamani. Leo mkurugenzi mkuu amekuja kihuruma kidogo, kwa hiyo ni jambo jema sana na tunakushukuru sana.
Eneo jingine la ushirikiano kati ya TAKUKURU na hospitali ya rufaa mkoa ni kwenye ukaguzi wa miradi ya maendeleo inayotekelezwa katika sekta ya afya. Katika kaguzi zote ambazo tumekwisha zifanya kwenye miradi ya maendeleo inayotekelezwa na idara ya afya, hospitali ya rufaa wamekuwa wakitupatia ushirikiano wa hali ya juu. Mapendekezo ya ukaguzi kwa miradi hii yamekuwa yakitekelezwa kwa ukamilifu mkubwa. Mheshimiwa mgeni rasmi, ushirikiano kati ya TAKUKURU mkoa wa Iringa na hospitali ya mkoa ni mkubwa na umekuwa ukiimarishwa siku hadi siku. Nina imani kuwa tukio hili la leo linakwenda kuimarisha maradufu ushirikiano kati ya TAKUKURU na sekta ya afya.